Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Kiu sumu.
Ungekaa naye huko kabisa.
Yaani ukanifuata hadi kwa kina Alisha. Hauniamini?
Alex, mwanamume yoyote ambaye shai cheat ana uwezo wa kucheat tena.
Kama hauamini mwanaume uko naye, utaamini mgani? Mimi sina feelings zozote kwa Alisha mimi.
Alisha ako na familia yake. Wewe ulikuwa umpeleka hospitali kama nani?
Nilimpata kwa amefaint.
Oh, how convenient for her.
Ilikuwa nifanya nini?
Amekuona tu akazimia.
Singemwacha.
There it is. Kama wamjali sana hivyo, mbona ulimdivorce? Si mlikuwa kwa wawili all in love na married and all that.
Diana, hata kama unachukia mtu si hivi. Ilikuwa nimwache afe.
Babako anamtambua Alisha peke yake kama daughter in law. Na amekataa kumkubali Junior. And it's all because of her.
Nishampatia divorce. Unataka nini zaidi?
Hiyo bado haitoshi. Najaribu kweli, lakini it's like Junior will always be an illegitimate child.
Mimi sina bond yote na mtoto wa Alisha. Hata nataka kumwambia abort.
The reason why your father won't accept Junior is because of Alisha. As long as she's carrying your child, then she doesn't.
Wacha kuharibu atmosphere sasa. Leo ilikuwa siku tulikuwa tusherekee divorce yangu. Sawa.
Junior ameshinda kwenu. Nataka kumwendea.
Junior ana keep mama yangu company. Sisi tunaenda date. Juu mimi nataka kulewa. Umenielewa? Aya, smile. Good girl. Nifuate. Usinisumbue tena.
I'm coming.
Unaenda wapi?
Kumwangalia mtoto.
Alex atajuta hiyo divorce aliyoiomba.
Diana ameona ninafaa kuwa nani. Akaamua kumwacha mtoto wake huku tangu asubuhi. Sasa ni usiku na bado hajarudi. Sijui wafikiria nini.
Unaona? Birds of a feather flock together.
Huyo msichana ameanza kunisinya. Na Alex pengine ameshikika. Tumpe wakati. Junior, you want to sleep with Granny tonight?
Okay. Oh, I get to sleep with Granny tonight. I'm so happy.
Hapana. Huyu mtoto akilala huku sitapata usingizi. I'm hungry. Go and make me something to eat.
Honey, I have to cook dinner.
Yes.
Mbona skin yangu imeanza kuharibika?
Pauline.
Wewe umenishtua.
Good. Unafanya nini huku peke yako usiku?
Hakuna,
Pauline.
ni Alisha. Nimemiss.
Ndio maana unakataa kulala?
Sikukataa, ni kushindwa.
Unashindwa kulala? Si ungeniamsha?
Sikutaka kukusumbua.
Pauline. Hiyo si kunisumbua. Si unajua mimi peke yako na wewe ndio tulikuwa tunamwelewa Alisha huku vizuri. I miss her too.
Facial scrub yangu iliisha.
Tulale tutanunua nyingine kesho.
Sitaki nyingine.
Lakini tumesema saizi.
Nataka tu kama hiyo.
Kwa nini?
Kwa sababu ni Alisha alitengeneza hiyo.
Pauline, tuende tulale. We will buy the same exact brand tomorrow.
Promise.
I promise. Twende.
Kiusumu. Kiusumu.
Pole sis, niko ndani umelala. Amka tukule.
Sina njaa. Nahisi nauseated. Nimetoka hospitalini.
Kwani wewe ni mgonjwa? Kama ni mgonjwa mbona hukuniambia?
Sasa niko sawa.
Diana alikuwa huku. I think alikuwa anadhani uko na Alex.
Akakwambia nini?
Puzi tu kama kawaida.
Najua unakazana. Pole. Asante haukumzushia Alex.
Sis, we na Alex mulidivorce kwa sababu yangu. Sitaki tena kuwa problems kwa life yako.
Au kwa sababu ya sisi kuachana. Tuliachana kwa sababu ya shida zetu. Usijilaumu tena.
Hapana. Wewe ulimuitisha Alex divorce ili uniokoe nisiende prison. Alafu hukuitisha hata mali yoyote. Nitakuwa mpumbavu sana kwenda kumzushia tena.
Unajua nilifikiria yeye ndio pumzi yangu. Lakini vile niliamua nikapata nafuu.
Sis, usijali. Nitatafuta kazi yoyote ile ili niweze kukutunza. Ni sawa?
Jonte.
Ni sawa. Na usilie. Please, acha kulia. Acha nikuletee food ukule. Keti basi tukule.
Mbona ingia kama mwizi?
Nilikuwa nasikiza mazungumzo ya watoto wetu wawili na nimependa mazungumzo yao. Wamekubaliana kusikizana ili waboreshe maisha.
Nilikuwa namhurumia Alisha. Alikuwa ajikaza ndio ile asituaibishe.
Kweli, ukipata nafasi tembea na yeye muongee. Shika, nimelipwa hizo. Najua si nyingi, lakini zitasaidia.
Kweli?
Sasa enda peleka Alisha kwa hoteli, mnunulie chakula na pia uhakikishe ya kwamba amechangamka. Itasaidia hata mtoto wake.
Siku hizi umekuwa umewajibika.
Mke wangu, tangu lini nikakosa kuwajibika?
Acha nizike mahali pema.
Sawa.
Hizi nitaziingia baadaye.
Leo breakfast tunapika nini?
Wewe na nani?
Mimi na wewe.
Breakfast ni mzito. Tulia tu utaiona.
Mzito, nataka kujua mzito ni nini.
Morning.
Stacy. Mambo?
Fiti.
Niko tayari. Kwani umesahau?
Mbona sikuelewi?
Ulisema tutaenda kununua facial scrub leo.
Hiyo, hii mapema yote.
Twende mapema. Riziki anatengeneza chakula kitamu sana.
Acha tu have breakfast kwanza alafu tuende. Si ndio?
Unanidanganya.
Pauline. Mimi nishakudanganya kweli?
Umenidanganya mara mingi.
Aya, sikudanganyi saizi. Tutaenda after breakfast.
Sawa, twende unisaidie kuchagua kile nitavaa tukienda.
Ah, my boy. Son.
Mna shida gani nyinyi? Tangu jana nimekuwa nikipiga simu hamchukui. Mnataka kunimaliza?
Ai, mimi nilikuwa nafurahia to spend time na grandson wako.
Nafurahi. Nafurahi nini? Diana alisema atarudi mapema kumchukua mtoto wake. Yuko wapi?
Ah. Sasa wewe kama grandmother, huyu mtoto analalamika. Yeye tangu azaliwe amekaa bila baba yake, anafaa feel aje? You see granddad? Go say hi.
Good morning, Grandpa.
Nadhani umesikia mamako vizuri. You will not leave your responsibility behind. Sitamkubali, simtaki, toka naye.
Twende wapi? He will always be your grandson. He will always be my son. Nitamua Diana.
Umeamua hivyo? Basi usiniulize kitu. You will not inherit anything. My will is drawn up. My property will be shared between Pauline and Alicia's child.
Whatever. Wewe unaona ni fun sana kwa mtoto wako, si ndio? Huh? I'm getting really tired of listening to your nonsense.
Alex, you can't talk to your father like that.
Mbona unambembeleza? It's not a big deal, sitaki pesa zake.
Kweli kwa mzazi ni mtihani ambayo hutayarishwa na yeyote. How can you talk like that to me? Na huyo Diana amemkoroga akili kivipi? He's always been useless and senseless, that boy. Bana, ni Agnes. Agnes amemharibia huyo kijana. Na dunia atakuja kumfunza.
Inamaanisha ukimdivorce kutakuwa na
Alisha atapata mali yote na hawa watapata kitu.
Amejiletea mwenyewe. Yaani Alex, uliacha mke mzuri. Ufuatane na huyu mwanamke?
Nani unaita mwanamke wewe?
Wewe ni mwanaume? Ama iko kitu tuambi? Alex, mtu huvuna alichopanda. And Dad is making the right decision.
Stacy.
Huyu mwanamke hunishangaza. Unaongea mingi. Kwani ulilelewa kwa studio?
Alex, hebu tuende.
Diana, usisahau ukienda uko na mtoto na kuhitaji.
Amekusikia.
Pole, nilishikika na kazi. Wateja walikuwa wamezidi kazini.
Hiyo ni uongo.
Sasa kama ulishikika, ulitoa wapi time ya kupata spare ya nyumba yetu? Huh?
Stacy, zoea sister wako mapema.
Sister nani?
Very soon tunaenda kufanya wedding.
How is my sister-in-law Alisha's? Alipona?
Hiyo story mimi nitajuaje? Huo ni ex wangu.
So ex wako mtoto wake si wako?
Stacy. Usisahau. Bado mimi ni brother yako mkubwa na bado naweza kupiga hedi.
Lakini Stacy hajadanganya. Ingekuwa mimi ningekupiga na nikulaani.
Wewe, tosha. Nini? Stacy, hebu chukua Pauline umpeleke akakunywa dawa zake. She's giving me a headache.
Sawa. Na wageni eh? Watuondoke.
Huko si kwao.
Mama, asante kwa kusimama na mimi.
Kama si kijana wangu na huyu grandson wangu, singekuongelesha.
I apologize. I'm truly sorry. Alex wanted to spend some quality time with me. Ndio maana sikuja kumchukua mtoto. Haitajirudia tena.
Sikuenda shopping jana. Hii si kazi yangu.
Na vile Junior anafurahia akiona wewe. Amekupenda mom.
Una uhakika?
Hey.
Vile ananipeleka mbio hata sijielewi.
Lakini kwa sasa tuongee kuhusu baba kumwachia Alisha urithi wote.
Diana.
Tuseme ukweli, tusipopigana vita tutachekwa.
Unajaribu kusema nini?
Alex akiachiwa urithi pia utafaidi.
Mimi ni bibi yake. Sina shida.
Shida iko. Alisha hatajali pale ambapo mtakapoishi. Na usisahau kuwa hujakuwa ukimtreat vizuri huko. Nadhani una ule upande ambao wafaa kuwa.
Wataka nikutegemee? Alisha just left this house the other day. Na sasa wataka kunitawala? In your dreams.
Alex, ama baba alikuwa akifanya mzaha?
Nilimsikia mwenyewe akiambia lawyer, mtoto wa Alisha will be the heir apparent.
Sasa tutafanyaje?
Tafanya nini? Ndio tufaulu, mtoto wa Alisha hawezi zaliwa.
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikoma, tamaa ikikoma, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.